Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa asubuhi hii ya mapema. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha salama kabisa salmeni leo Jumanne tarehe 16 hii hapa mpenzi mtazamaji, mwaka huu wa 2024 mwezi wa 4, mpenzi mtazamaji, katika magazeti haya hapa ambayo yameandikwa taarifa hizi ambazo zimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma katika magazeti yetu haya hapa ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Jumanne kuna nini mpenzi mtazamaji? Leo tuanze na gazeti letu la Mwananchi wenyewe mbele kabisa hapa anatuambia ni ripoti yenye tamu pamoja na chungu, hati safi zakwambia zafikia 99% huku hasara kwa mashirika ya umma zikiendelea kutia doa utendaji. Anakuambia wenye ufanisi. Hii ni ripoti ya CAG mpenzi mtazamaji, anakuambia Makamba taja matarajio ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan, ACT Wazalendo kubadili bendera nembo pamoja na nembo yake. Pia panakuambia mahakama kutupilia mbali rufani dhidi ya Pauline Gekul, ukurasa wa 17. Wanasema uchaguzi 2024 2025 hautakuwa rahisi kwa CCM. Mafuriko yafunga shule 20 daraja, anakuambia madaraja yaharibika. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi linakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Katika kurasa za nyuma kabisa gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji, kurasa wa mbele gazeti lako hili hapa la Mwana Spoti wanasema pointi 3 utata. Aha, wanakuambia lazima upigwe. Yanga wasema ni fainali ya ubingwa, makocha watabiri surprise kwa Mkapa pale. Ligi Kuu Bara leo Jumanne ni Mtibwa pamoja na KMC mida ya saa 10 jioni. Katika gazeti lako hili hapa la Mwana Spoti wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Tukakamate gazeti hili hapa la Uelekeo. Uelekeo wenyewe wanakuambia Rais Dr. Samia awapa faraja wajasiriamali milioni 250 utengwa kupitia TBS kwa ajili ya kuwahudumia. Anasema maporomoko ya ardhi ya ua 12 Kongo, maharamia wa Kisomali waachia meli, amwaga ajira 15,946 mambo ya ndani. Kinana aidi kuvalia njuga swala la adha ya Sirari. Uelekeo hili katika ukurasa wake wa nyuma wenyewe anatuambia kwamba Yanga kwambia hatutaidharau Simba Jumamosi, yakili hakuna dabi nyepesi, hawataingia mkenge. Ahmed Ali anakwambia wana Simba msiogope, tukutane kwa Mkapa. Hapa anakwambia Kakolanya aigeuzia kibao Singida, awataka kuthibitisha tuhuma dhidi yake, mabosi wake wasisitiza alitoroka kambini. Gazeti la Uelekeo ili hapa kurasa zake za nyuma wanatuambia hivyo. Majira wenyewe wanasema vipi? Wanasema Kinana, uchaguzi ujao utakuwa na ushindani mzito. Ripoti ya CAG yazianika taasisi za serikali. Naibu waziri apongeza utekelezaji wa miradi. Makala Samia anasema ameendelea kutekeleza miradi ya JPM. ACT kuadhimisha miaka 10 ya kuzaliwa kwake. Dr. Mpango atoa maelekezo mazito. TBS inavyotekeleza dhamira ya Rais Samia katika uwezeshaji wa kibiashara. Gazeti la Majira hili kurasa za nyuma natuambia NBC Yanga wazindua kadi za kimataifa za wanachama. Mo Dewji afanya kikao kizito na viongozi wa Simba. Tanzania Leo hili hapa wanakuambia mamia kumradhi ni Samia awezesha TBS kukusanya bilioni 237, yatenga milioni 250 kila mwaka kwa leseni za wajasiriamali. Kinana wataka CCM wasiweteke kamwe, asema uchaguzi serikali za mitaa utakuwa na ushindani mkubwa. TASAF anasema miaka 60 ya muungano imekuwa na manufaa makubwa, asilimia 75 wanaougua kifua kikuu hupona. Haya, katika kurasa za nyuma gazeti letu hili hapa La Tanzania Leo wanatuambia no pressure, Gamondi afunguka kuivaa Simba, aitabiria makubwa. Simba anakuambia tutafungwa mara ya pili na Yanga. Hili ni gazeti la Tanzania Leo, kurasa zake za nyuma zinakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Wamachinga wenyewe wanatuambia kwamba lugha za kimahakama kuwafikia wanyonge. Majaliwa asema mahakama zaanza kutumia mfumo wa kutafsiri lugha za Kiingereza na Kiswahili, ikiwa ni kuweza kuwawezesha wananchi kuelewa mwenendo mzima wa mashauri mahakamani. Kapinga ampongeza Rais Samia kwa kasi ya utekelezaji wa miradi. TBS yafanikiwa kukagua bidhaa kwa 99% ndani ya kipindi cha miaka 3. Kinana awatolea uvivu mamluki CCM pale Roya, asema chama akitakubali watu wavae nguo za kijani mchana alafu baadaye wanabadilika. Dr. Philip Mpango aziagiza halmashauri nchini kulinda maeneo ya bustani za kijani. Ukurasa wa nyuma gazeti hili wanakuambia Yanga Sport Club yazindua kadi mpya. Costa Prison KMC wachuana top 4. Azam FC yajivunia pointi 3 ugenini. Tukatika mate gazeti la Tanzania Yetu wenye wanasambia Majaliwa bilioni 743.7 zatolewa kwa manufaika milioni 6. Asema lengo ni kuhakikisha makundi hayo yanashiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi nchini. Atoa hoja ya kuhitimisha mjadala wa bajeti ya ofisi yake kwa mwaka 2024/25 bungeni Dodoma. Kufanya ziara katika mlima leo maeneo yaliyokumbwa na mafuriko. Serikali kupitia TBS kutenga zaidi ya milioni 250 kuhudumia wajasiriamali. Wakaguzi wa ndani anakuambia Afrika watakiwa kutumia teknolojia kutatua changamoto. Gazeti hili hapa la Tanzania Yetu kurasa zake za nyuma nakwambia Mo awataka wadau wa Simba wasife moyo, akutana na viongozi kuinusuru timu. Yanga yakabidhi timu kwa wazee mchezo wake na Simba. Hili ni gazeti la Tanzania Yetu ukurasa wake wa nyuma. Tunakamata Nipashe, wanatupasha kwamba ripoti ya CAG ulaji bado upo. Nchimbi anasema kukipeleka kikokotoo kwa rais. Kinana, uchaguzi hautakuwa rahisi, ukurasa wa 5. Katika ukurasa wake wa nyuma wanatuambia kwamba Mo afanya kikao kizito mechi ya Yanga, wachezaji Simba nao waweka kitimoto, lengo ni kuhakikisha. Ukurasa wa 4 unaikuta habari hiyo. Yanga ya onya mashabiki dabi Simba siku ya Jumamosi. Moja kwa moja tuvuke maji twende paka Zanzibar kule tunakutana na gazeti la Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia Dr. Mwinyi kufungua kongamano la wadhibiti hesabu za serikali. Ni wa nchi 16 wanachama wa SADC kusini mwa Sahara. CCM tusibweteke uchaguzi huu, nakwambia una ushindani mkubwa sana. Huyo ni Kinana. Washirika anakwambia wairai Israeli ijizuie kulipa kisasi. Gazeti hili ukurasa wake wa nyuma anatuambia Benchika fichua gonjwa la Simba, Yanga NBC zazindua kadi ya wanachama. Habari Leo hili hapo wenyewe wanatuambia Samia atoa chakula tani 300 Rufiji, wananchi 39,000 wahitaji msaada Kibiti, 100 hawana makazi athari ya tope Mbeya. Majaliwa atoa maagizo athari za El Nino. Dr. Biteko Nape wasifu usikivu TBC. TBS ya kusanya bilioni 287 yatoa gawio la bilioni 18. Kwenda Uturuki kukuza biashara pamoja na uwekezaji. Huyu ni Rais Samia, mpenzi mtazamaji. Ukurasa nyuma anakuambia Mbagala Queens mabingwa wanawake da Gamondi awapongeza wachezaji kwa ushindi. Msigwa serikali TFF kuendeleza soka la vijana. Yanga kuivaa Simba kwa tahadhari. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo niko nimekuandalia leo Jumanne njema kabisa hii ya tarehe 16 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Punde sio punde, mimi nakuletea uchambuzi wa habari kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili moja kwa moja hapa hapa kupitia chaneli yako hii. Cha kufanya weka karibu na mimi.